Putin asema Marekani ni mfadhili mkuu wa mauaji ya umati yanayoendelea Gaza. Katika hotuba yake karibuni kabisa, Rais Vladimir Putin wa Russia ameitaja hali ya hivi sasa ya Palestina kuwa ni matokeo ya sera za Marekani na kusema kuwa kinachoendelea Gaza hivi sasa ni mauaji ya umati. Rais Vladimir Putin amesema hayo kwenye mkutano na wakurugenzi wa mashirika makubwa ya habari ya kimataifa huko St. Petersburg na kusisitiza kuwa siasa mbovu za Marekani ndiye mhusika mkubwa wa maafa yanayotokea Gaza hivi sasa. Amesema tunaamini kuwa haya ni matokeo ya siasa za Marekani iliyovuruga utatuzi wa suala la Palestina na kukanya njia zote za kuutatua mgogoro huu tata zaidi duniani. Rais wa Russia ametilia mkazo pia wajibu wa nchi nyingine duniani kusaidia jitihada za kuwaondolea mateso wananchi wa Palestina, hasa wa Gaza, na kusisitiza kwa kusema tuko tayari kufanya kila kitu kutatua swala hili. Vile vile amesema kuwa suluhisho pekee la mgogoro wa ukanda huu wa Asia Magharibi ni kuundwa nchi huru ya Palestina na kutambuliwa kimataifa. Matamshi hayo ya Putin ya kwamba Marekani ndiye mfadhili mkuu wa jinai za kutisha za Israeli yamekuja huku taarifa nyingine zikisema kuwa kiwango cha mabomu iliyodondosha Israeli huko Gaza kimevuka cha vita vikuu vya pili vya dunia. Taarifa hizo za kuaminika zinasema kuwa hadi hivi sasa utawala wa Kizayuni wa Israeli umedondosha zaidi ya tani 70,000 za mabomu kwenye ardhi ya ukanda wa Gaza tangu tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, kiwango ambacho ni kikubwa zaidi kulinganisha na mabomu yote yaliyodondoshwa kwenye miji ya Dresden, Hamburg na London kwa pamoja wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Vile vile, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani shambulio lililofanywa na utawala Kizayuni wa Israeli kwenye shule iliyokuwa inahifadhi wakimbizi wa Kipalestina huko Nuseirat katikati mwa Gaza alfajiri ya Alhamis. Amesema shambulio hilo ni mfano mwingine wa gharama wanayolipa raia wanaohaha kusaka usalama. Steven Dujarric ambaye ni msemaji wa katibu mkuu amesema hayo alipokuwa akijibu swali la mwandishi wa habari jijini New York aliyetaka kufahamu iwapo Guterres ana kauli yoyote kuhusu shambulio hilo lililosababisha vifo vya watu 35 na wengine wengi wamejeruhiwa. Dujarric amesema, nazungumza kwa niaba yake Guterres, kwa hiyo naweza kukueleza kwamba amesema shambulio hilo ni mfano mwingine wa kutisha wa gharama wanayolipa raia wa Kipalestina, wanaume, wanawake na watoto ambao wanajaribu kuishi, wanaolazimika kukimbia hapa na pale kama mzunguko wa kifo ndani ya Gaza, wakijaribu kusaka usalama. Alipoulizwa iwapo katibu mkuu analaani shambulio hilo kwenye shule hiyo iliyokuwa inahifadhi wakimbizi 6,000, Dujarric amesema bila shaka analaani shambulio hilo. Jeshi la anga la Kizayuni lilifanya shambulizi alfajiri ya Alhamis na kushambulia kwa makombora skuli ya Umoja Mataifa katika kambi ya Nuseirat katikati mwa ukanda wa Gaza na kuwaua shahidi wa Palestina wasiopungua 35 wakiwemo watoto na wanawake na kujeruhi makumi ya wengine. Vilevile, siku chache baada ya Uhispania kutangaza kulitambua rasmi taifa la Palestina, nchi hiyo ya Ulaya imetuma ombi la kujiunga kwenye kesi ya Afrika Kusini katika mahakama ya kimataifa ya haki dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli unaotenda jinai dhidi ya binadamu huko Gaza. Akihutubia waandishi wa habari, Jose Manuel Albares, waziri wa mambo ya nje wa Hispania, amesema Madrid imechukua uamuzi huo kwa kuwa utawala wa Israeli unaendeleza uvamizi wa kijeshi dhidi ya ukanda wa Gaza. Albares amesema Uhispania inatiwa wasiwasi na kupanuka zaidi kieneo mgogoro wa ukanda wa Gaza. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Hispania ameeleza bayana kuwa nchi yake imefanya maamuzi hayo kwa shabaha ya kurejesha amani si tu katika ukanda wa Gaza na eneo la Asia Magharibi, lakini pia kutokana na kufungamana kwake na sheria za kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Hispania amesisitiza kuwa lengo hasa la Uhispania la kufanya uamuzi huu wa kujiunga kwenye kesi ya Afrika Kusini ni kuhitimisha vita vya Gaza na kuendeleza njia ya kile kinachoitwa suluhisho la mataifa mawili. Hadi sasa nchi kadhaa zikiwemo Mexico, Chile, Uturuki, Colombia, Nicaragua na Libya zimeomba kujiunga na kesi hiyo ya Afrika Kusini huko mjini The Hague nchini Uholanzi kwa ajili ya kuwatetea na kuunga mkono wa Palestina wa ukanda wa Gaza wanaouawa kila siku na utawala wa Israeli. Vilevile, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Lebanon, Hezbollah, imejibu mashambulizi ya utawala wa Kizayuni kwa kushambulia kwa makombora ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na utawala huo wa Palestina. Siku ya Jumatano usiku tarehe 5 Juni, Hezbollah ililenga kwa mara nyingine tena kituo kingine cha utawala wa Kizayuni katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu kwa Palestina kupitia mashambulizi ya makombora.
Jeshi la Israeli pia lilishambulia kwa mabomu baadhi ya maeneo ya kusini mwa Lebanon. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limetangaza kwamba tangu Oktoba mwaka 2023 utawala wa Israeli umekuwa ukitumia kwa kiasi kikubwa mabomu ya phosphorus nyeupe kushambulia miji kadhaa ya kusini mwa Lebanon na hivyo kuhatarisha maisha ya raia wa eneo hilo na kuwalazimu wahame makazi yao. Vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni pia vimetoa ripoti kwamba kutokana na mashambulizi ya makombora ya Hezbollah kaskazini mwa ardhi zinazoikalia kwa mabavu kwa Palestina, wajumbe wa baraza la vita wa Israeli wamefanya kikao cha dharura cha siri ili kutathmini hali hiyo. Mashambulio ya Hezbollah yamekuwa makali kiasi kwamba yamelichanganya kabisa baraza hilo la vita. Bezalel Smotrich, waziri wa fedha na mmoja wa wanachama wenye misimamo mikali ya kupindukia mipaka na wakereketo wa utawala wa Kizayuni, amemtaka Netanyahu atoe amri ya kushambuliwa Lebanon haraka iwezekanavyo. Matukio ya vita vya ukanda wa Gaza katika siku za hivi karibuni yamedhihirisha wazi zaidi udhaifu wa utawala wa Kizayuni na kuonyesha nguvu kubwa ya muhimili wa mukawama wa Kiislamu. Saidi Hassan Nasrallah, katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon, amesisitiza mapema katika hotuba yake kwamba juhudi kubwa zinapaswa kufanywa kwa shabaha ya kutokomeza uvimbe huu wa saratani, yaani utawala wa Israeli kwenye eneo hili. Ameongeza kwa kusema, tunaamini kwamba utawala huu hauna mustakabali wowote katika eneo hili. Hofu ya baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni imeongezeka katika siku za hivi karibuni, ambapo maafisa wa utawala huo wamekiri mara kwa mara kushindwa kwao kukabiliana na wanamapambano wa mukawama wa Kiislamu. Moja malengo makuu ya utawala wa Kizayuni hususan katika siku za karibuni yamekuwa ni kushambulia maeneo ya makazi ya raia, ambapo unatumia kila mbinu na silaha ili kufikia malengo yake hayo maovu ya kinyama. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Brigedi za Shahid Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, zimetangaza kuwa zimeendelea kuviwinda na kuvitwanga kwa makombora vifaru vya utawala wa Kizayuni kwenye maeneo tofauti ya ukanda wa Gaza. Katika ripoti yake Alhamis, tawi hilo la kijeshi la Hamas limetangaza kuwa limevitwanga na kuviteketeza vifaru vitatu vya Israeli aina ya Merkava mashariki mwa mji wa Deir al-Balah katikati mwa ukanda wa Gaza kwa kutumia roketi aina ya Yasin 105. Taarifa hiyo imeongeza kuwa wanamapambano wa Hamas walitega mabomu kwenye handaki moja kwenye eneo la Tel al-Zarab magharibi mwa mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza na kuangamiza wanajeshi watano wa Israeli walioingia kwenye mtego huo. Vilevile brigedi hizo za Izzuddin Qassam zimeendelea kuvipiga kwa makombora vitongoji vya walowezi wa Kizayuni vilivyoko karibu na ukanda wa Gaza kwa kutumia maroketi na makombora tofauti. Mashambulizi yote hayo ni katika kujibu jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya Wapalestina, hasa wa ukanda wa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.